Baraza la Makanisa NCCK na Baraza la Waislamu SUPKEM katika kaunti ya Trans Nzoia wameitaka Tume ya Haki na Maridhiano kuwachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki. Mwandishi wetu Collins Shitiabai anafuatilia taarifa hiyo na yuko standby kabisa na mtupashe kuhusu taarifa hiyo ya SUPKEM na NCCK.
Swale hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na eneo nzima la kaskazini mwa bonde la Ufa, viongozi hao wa makanisa wanadai kuwa licha ya kuwepo kwa chama tume ya uwiano NCIC katika taifa hili, bado wanaona kuna wale wanasiasa ambao wanarusha cheche za maneno za kuwachochea wakazi wa eneo hili na taifa nzima kwa ujumla, na wanasema kwamba wanaitaka tume hiyo pia kunoa makali yake ili kuzuia mchafuko wa baada na kabla ya uchaguzi mkuu ujao kama ilivyoshuhudia katika uchaguzi zilizopita. Mapema tulikuwa tumezungumza na baadhi yao viongozi hao wa kidini na walikuwa na haya ya kusema.
Kusapoti mrengo huu na huyu asapoti mrengo huu, tuheshimiane, maana mkiumia ni sisi wazazi ndio tunabeba huo mzigo. Ukifa huyo mwanasiasa akija pale, hiyo ni platform sasa amepata ya kuja kuuza hasikii ule uchungu wewe unaoupitia.
Ulianza na baiti ya mama.
Yeye ashapata sasa mahali pa kuuza sera zake. Na wanasiasa ndio wa namba kwanza, wanatakana wauwe ndio mstari wa mbele, maana wale wana wafuasi wao. Ule akisimama pale naambia hawa na wafuasi wangu, tafadhali, mimi sitaki fujo, sitaki mtukane mtu, wacha mtu aje auze sera zake aende zake.
Hapo awali tulisikia mwenyekiti wa IEBC akisema ya kwamba hatakubaliana na yoyote kuanza kampeni zake mapema, na yoyote atakayedhubutu kufanya hivyo atakuwa amegeuka sheria na atanyang'anywa hata ule uwezo wa kusimama na kukampeni ama kupewa nafasi ya kusimamia kiti chochote. Tungelipenda arudi pale, because wakati mtu anapofanya hivyo, cha kwanza analeta furugu katika nchi. Cha pili, anaonyesha watu wengine ambayo wanaweza kuwa na nia mbaya ya kwamba hata ukivunja sheria kuna nafasi ya kuachiliwa kufanya mambo yako pasipo kuadhibiwa.
Kama ulivyowasikia Swale, ni viongozi ambao wanakerwa na cheche za maneno ambazo zinarushwa na baadhi ya wanasiasa katika taifa hili mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na pia ni wanatoa wito kwa tume ya uchaguzi humu nchini IEBC kuhakikisha kwamba wanasiasa hao hawaanzi kampeni za mapema ambazo zinaongeza joto la kisiasa katika taifa hili, na pia kuwachukulia wanasiasa ambao wanaendeleza kampeni za mapema hatua za kisheria, ndiposa kusiweko kuwa na joto la kisiasa katika taifa hili. Ni masuala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Swale.